Asante kwa upendo wako na mapenzi yako mema kwenye maisha yetu. Asante kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi tangu ilipoanza asubuhi ya leo hata majira haya na wakati huu. Pokea Mungu wetu sifa, utukufu na heshima, kwa sababu namna tulivyo ni kwa sababu ya neema yako. Watoto wako wa kike na wa kiume tuko hapa tena, Mungu wetu, tunatamani uendelee kusema na maisha yetu. Tunakualika useme nasi, ufungue masikio yetu ya mwilini na ya rohoni, ili unaposema nasi Bwana tukuelewe. Nami ambaye nimesimama mbele zako na mbele ya watoto wako, nitumie nikiwa chombo, mnenaji mkuu akawe ni wewe. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Makofi ya shangwe kwa Mungu wetu aliye hai. Ninamshukuru Mungu tena kwa kibali hiki ambacho ametuwezesha tena kukutana jioni ya leo. Kichwa cha somo au wazo kuu ambalo tunatembea nalo kwa wakati huu linasema toba iletayo mabadiliko binafsi. Toba iletayo mabadiliko binafsi. Na mimi kwa haraka nitakupitisha maeneo ambayo tulipita jana, pengine ni leo umefika, ili tusikuache mbali sana. Kasema ni muhimu sana kwa kanisa la Mungu kuishi maisha ya toba iletayo mabadiliko, kwani ndio msingi wa maisha ya Kikristo. Ili mtu aitwe Mkristo lazima awe amegeuka katika kuacha mwenendo wa maisha ya zamani, yaani kabla ya kuwa Mkristo. Tukasogea mbele, nikasema mambo ya kuzingatia ili kuweza kuishi maisha ya toba iletayo mabadiliko binafsi. Nikasema jambo la kwanza ni kugeuka, kugeuka na kuendelea katika maisha mapya, kugeuka na kuendelea katika maisha mapya. Nikasema kugeuka na kuendelea katika maisha mapya ni mfumo halisi wa maisha ya Mkristo wa kuachana na dhambi, kujitenga na dhambi, kukaa mbali na dhambi na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Nikasema kwenye mabano utakatifu. Tukaangalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 na ile aya ya 19. Tukaangalia kitabu cha Yona ile sura ya 3 aya ya kwanza hadi ile aya ya 9. Tukaangalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 26 na ile aya ya 18. Tukaangalia kitabu cha Nabii Isaya ile sura ya 6 aya ya kwanza hadi ile aya ya 8. Lakini pia tukaangalia Waefeso ile sura ya 5 aya ya 8 hadi ile aya ya 11. Tukaangalia pia na Waefeso ile sura ya 4 aya ya 17 hadi ile aya ya 24. Lakini pia tukaangalia na waraka kwa Warumi sura ya 12 aya ya kwanza hadi ile aya ya 3. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla hatujaingia katika kipengele kingine, tuangalie waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza ile aya ya 15 hadi ile aya ya 16. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza aya ya 15 hadi ile aya ya 16. Neno la Mungu linasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Jana tukajenga msingi kwa kusema kwamba jambo mojawapo litakalomthibitisha mtu ya kwamba huyu ni Mkristo, lakini pia ni mtu anayeishi maisha ya toba, Tukasema ni kugeuka, kukaa mbali na dhambi, kuiacha dhambi na tukuto kushikamana nayo. Na kwa sababu hiyo Mtume Petro anasema tuwe watakatifu kwa sababu yeye aliyetuita ni mtakatifu. Tena anasema iweni watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu. Kwa hiyo maisha ya toba iletayo mabadiliko ni ile hali ya mtu kugeuka na kuendelea kuishi maisha yale ambayo Mungu ameyaamuru watu wake wayaishi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili linaloweza kutusaidia kuishi maisha ya toba iletayo mabadiliko, kama unaandika, andika, tusogee kwenye pointi ya pili. Pointi ya pili inasema maombi ya kujitenganisha na roho zinazoishi katika eneo la makazi. Maombi ya kujitenganisha na roho zinazoishi katika eneo la makazi. Maombi ya kujitenganisha na roho zinazoishi katika eneo la makazi. Ni kama maneno yafuatayo. Kimsingi yako mahusiano makubwa. Kimsingi yako mahusiano makubwa ya maisha ya mtu. Tarudia sentensi hiyo. Kimsingi yapo mahusiano makubwa ya maisha ya toba na eneo analoishi mtu. Kimsingi yako mahusiano makubwa ya maisha ya toba na eneo analoishi mtu. Kwa sababu katika kila eneo lililo na kiongozi kwa jinsi ya mwilini, linaye pia kiongozi kwa jinsi ya rohoni. Kwa sababu katika kila eneo lililo na kiongozi kwa jinsi ya mwilini, linaye pia kiongozi kwa jinsi ya rohoni. Na huyo kiongozi wa jinsi ya rohoni, na huyo kiongozi wa jinsi ya rohoni ana nguvu juu ya hali za watu waishio hapo. Ana nguvu juu ya hali za watu waishio hapo. Kiroho ziweje? Ana nguvu juu ya hali za watu waishio hapo, kiroho ziweje? Kwa hiyo ili uweze kudumu katika maisha ya toba iletayo mabadiliko binafsi, kwa hiyo ili uweze kudumu katika maisha ya toba iletayo mabadiliko binafsi, ni vema kujua tabia ya eneo unaloishi ili ikusaidie kujitenganisha au kujiunganisha ili udumu katika maisha ya toba. Nitarudia kwa haraka. Pointi namba 2, maombi ya kujitenganisha na roho zinazoishi katika eneo la makazi. Nasema kimsingi yako mahusiano makubwa ya maisha ya toba na eneo analoishi mtu, kwa sababu katika kila eneo lililo na kiongozi kwa jinsi ya mwilini linaye pia kiongozi kwa jinsi ya rohoni, na huyo kiongozi wa jinsi ya rohoni Ana nguvu juu ya hali za watu waishio hapo kiroho ziweje. Kwa hiyo ili uweze kudumu katika maisha ya toba iletayo mabadiliko binafsi, ni vema kujua tabia ya eneo unaloishi ili ikusaidie kujitenganisha au kujiunganisha ili udumu katika maisha ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Watu wa Mungu, kauli mbiu ya somo letu la maisha ya toba ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni utakatifu ndiyo neno la msingi linalotafsiri maisha ya toba, kwa sababu unaposema kugeuka, maana yake nilikuwa na mwelekeo fulani na sasa nimeanza maisha mengine. Nikasema hapo jana kwamba kuna utofauti wa mtu kuitwa mshirika wa kanisa Anglikana, kanisa KKKT, Pentekoste, RC na mengine huko, na kuna utofauti wa kuitwa hao, lakini pia na kuitwa Mkristo. Mkristo ni mtu aliyeziacha dhambi, aliyejitenga na dhambi, na hiyo hali ya kujitenga na dhambi ndiyo maisha ya toba, kwa sababu ili ujitenge na dhambi unaanza na kutubu, na baada ya kutubu unaendelea sasa na maisha hayo ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili mtu aweze kuishi maisha ya toba, uko uwezekano mkubwa wa eneo la makazi analoishi likawa sababu ya kumsababisha asiishi maisha ya toba, au likamsababisha aishi maisha ya toba. Eneo la makazi ya kawaida, eneo la mahali ambapo umejenga nyumba yako, eneo la mahali ambapo umepanga, uwe unakaa kwenu, uwe unakaa mahali popote umepangishiwa na ofisi, hilo eneo la makazi linaweza likafanyika sababu la kukufanya uendelee kuishi maisha ya toba, au likafanyika sababu ya kukufanya wewe usiishi maisha ya toba ukiwa kwenye hilo eneo. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu kila eneo lililo na kiongozi kwa jinsi ya mwilini, kwa maana ya viongozi wa serikali, linaye pia kiongozi anayelitawala hilo eneo kwa jinsi ya mwilini, kwa habari ya rohoni, kwa habari ya rohoni. Kwa sababu kama eneo linaye kiongozi kwa jinsi ya mwilini, linaye pia kiongozi anayelitawala, anayelimanage hilo eneo kwa jinsi ya rohoni. Na huyo kiongozi anayelitawala hilo eneo kwa jinsi ya rohoni anayo nguvu kubwa juu ya watu wanaoishi kwenye hilo eneo, hali zao za kiroho ziweje. Kwa hiyo kama Mkristo ulioitwa kwa jina la Bwana, ni vema ukaomba neema ya Mungu ujue kiongozi anayetawala, au ujue tabia ya eneo hilo. Tabia ya hilo eneo itakuthibitishia kwamba anayemiliki kwenye hili eneo kwa jinsi ya rohoni sio Mungu aliye hai, kulingana na tabia yenyewe ilivyo kwenye eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujasoma maandiko, kuna watu wengine kabla hawajahama kutoka eneo moja na kwenda eneo jingine, yaani hivi, wakati anaishi mahali fulani, hali yake ya kiroho ilikuwa ni vizuri. Wakati anaishi huko alimpenda Mungu. Wakati anaishi huko alifanya mapenzi ya Mungu. Wakati anaishi huko alikuwa na bidii sana kwa ajili ya Bwana. Lakini baada ya kubadilisha mazingira ya kuishi, akaenda eneo jingine, utakuta kasi na nguvu aliyokuwa nayo akiwa kule ni tofauti na hapa alipohamia. Pengine kibinadamu anaweza akajifariji kwa mambo yanayoonekana, lakini kwa jinsi ya rohoni, nguvu inayotenda kazi kwenye hilo eneo, nguvu inayotenda kazi kwenye hilo eneo Imepata nafasi ya kudhoofisha ile kazi aliyokuwa nayo kwa ajili ya Bwana, kwa sababu mila ya hilo eneo kwa jinsi ya rohoni haikubaliani na kitu ambacho amekibeba, na kwa kuwa shetani hajafa anatenda kazi kila wakati, kwa hiyo ile nguvu ya lile eneo imemdhoofisha na hata kuendelea na Mungu haipo tena. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie kanisa. Hebu fungua pamoja na mimi kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo ile sura ya pili aya ya 12 hadi ile aya ya 16. Kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo sura ya pili aya ya 12 hadi ile aya ya 16. Neno la Mungu linasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaam, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Yohana akiwa kisiwani Patmo anapewa hizo barua kupeleka kwa hayo makanisa saba yaliyoko Asia. Na miongoni mwa hayo makanisa saba likiwemo na kanisa kijiografia liko Pergamo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaandika anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, na pajua mahali ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Kwa nini ni penye kiti cha enzi cha Shetani? Hapo ndipo alipouawa shahidi wangu mwaminifu wangu. Anaweka tena neno la mkazo, hapo akaapo Shetani. Bwana Yesu atusaidie. Nirudie hayo maneno, na pajua mahali ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Kwa nini ni penye kiti cha enzi cha Shetani? Hapo ndipo alipouawa shahidi wangu mwaminifu wangu, ingawa umelishika sana jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anasema, ingawa umelishika jina langu, huko unao watu, na hao watu wanaosemwa ni watu walio ndani ya kanisa. Huko unao watu washikao mafundisho ya Balaam, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo kwa Waisraeli watoe sadaka kwa sanamu pamoja na kuzini. Lakini pia huko wako watu washikao mafundisho ya Wanikolai. Bwana Yesu atusaidie. Sasa Pergamo ilionekana ni eneo lenye kiti cha enzi cha Shetani, kwa sababu kwanza ni mahali walipouawa mashahidi waliokuwa wanaisema injili ya Yesu Kristo. Lakini pia kwa tabia ya Pergamo ni eneo ambalo watu walifanya ibada za kifalme. Ibada hizi za kifalme zilikuwa ni ibada za miungu, hazikuwa ibada za Mungu aliye hai. Kwa hiyo tabia ya eneo, watu walifanya ibada za miungu. Lakini pia unaposikia hiyo quotation ya Balaki, Tabia ya eneo, kuna roho za uzinzi zilizokuwepo, lakini pia watu walifanya ibada za uuguzi ikiwa ni pamoja na kuuliza mambo kwa waganga wa kienyeji. Bwana Yesu atusaidie. Lakini pia huyu Balaam, tafsiri nyingine, kulikuwa na wahubiri wa uongo kwenye lile eneo ambao waliwaambia watu mambo ya kuzini na kwenda kwa waganga wa kienyeji ni vitu vinavyoenda pamoja, havitofautiani. Maana yake ni kwamba unaweza ukawa umeokoka, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini bado ukaendelea na maisha ya uasherati, ukaendelea na maisha ya uzinzi, ikiwa tu umefanya makubaliano yasiyokuwa na kulazimishana na huyo ambaye mmekubaliana kutoka naye kwa uasherati na uzinzi. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ndizo tabia zilizokuwepo hapo. Kwa hiyo ikiwa mtu anaishi kwenye eneo la namna hiyo, uwe na uhakika hali yake ya kiroho ya kuishi maisha ya toba, lazima atakutana na upinzani mkubwa. Lazima apate nafasi ya kufanya maombi ya kujitenganisha na hizo roho zinazoishi hapo. Lakini pia ukiendelea kuangalia katika historia ya kanisa, hiyo Pergamo yenyewe ikaendelea, na baadaye ndiyo maeneo ambayo ni Uturuki kwa sehemu nyingine ya sasa, ambako lilikuwa kanisa halipo tena, panatawaliwa na imani nyingine ya hao wenzetu, panatawaliwa na imani hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hiyo picha kwamba pale lilipokuwa kanisa la Kristo, pale ambapo Yesu alitajwa, ingawa kuna vitu vya enzi vya shetani. Kwa hiyo kadri siku zilivyoendelea, ile nguvu ya imani ilidhoofika, ilidhoofika, ilidhoofika na kupotea kabisa na kuwa nchi ya hao wengine wapendwa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kwa kuangalia picha hii ya kitabu hiki cha Ufunuo, kinaweza kukupa kuelewa kwamba ikiwa eneo unaloishi kwa asili ya tabia anayemiliki kwa jinsi ya rohoni ni shetani, uwe na uhakika eneo hilo kuimarika na kuishi maisha ya toba, inahitajika upate nafasi ya kujitenganisha. Sio kuomba uhame kwenye hilo eneo, hapana. Utaishi kwenye hilo eneo, utakaa kwenye hilo eneo, lakini maombi haya ni kujitenganisha na roho za miungu, roho za nguvu za giza, roho za ufalme wa adui zinazotawala hapo, ili kwamba imani yako iendelee kuwa salama kila inapoitwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ulishawahi kusikia mtu anakwambia, bana, tangu nimehamia kwenye ile nyumba, ninapoamka usiku kuomba, maombi ni magumu mno. Bwana Yesu atusaidie. Kama bana, ile nyumba niliyokuwa nimepanga zamani, usiku nikiamka kuomba nasikia network iko vizuri, lakini tangu nimehama kwenye ile nyumba na hapa napoishi sasa, ili niweze kuomba usiku, kuna mapambano makubwa ninakutana nayo kwenye maombi. Ninaomba lakini network haiko sawa. Ulishawahi kuona hiyo? Unaomba kabisa, ni unaomba lakini unaona ni kama anga halijakaa vizuri, mpaka unaingia kupinduka. Ukishafanya maombi ya vita kwa muda, ndio unaona kuna hali fulani inabadilika, inakuwa sawa. Bwana Yesu atusaidie. Sasa ukiona picha ya namna hiyo, ni kupigia tu mstari kwamba hapa ninapoishi ingawa ni kwangu na ninapamiliki na kupatawala, hapa ni kwangu, na Biblia imenipa kibali kila mahali nitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa kutawala, hapa ni kwangu. Lakini kwa jinsi ya rohoni, kijiografia, anayetawala hapo ni ufalme wa giza, kuna kiti cha enzi cha adui. Kwa hiyo kuimarika kwako ili uweze kusurvive kwa wepesi, lazima ufanye maombi ya kujitenganisha na hizo roho za miungu zilizoko hapo. Bwana Yesu.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza kuvunja kama Roho Mtakatifu amekusemesha kuvunja, na kuna wakati ni kujifunika kwa damu ya Yesu wewe na vitu vyako na kujitenganisha na hizo roho zilizoko hapo. Kwa hiyo inakuwa kama beria, umejenga hapo juu, uko hapo juu, ingawa kuna ufalme unamiliki hapo, lakini kwenye eneo la kwako na maisha ya kwako na jamii ya kwako mmetenganishwa na zile spiriti zinazofanya kazi kwenye hilo eneo, hata kama mnakaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inakuwa kama ile ambayo wanaambiwa baadhi ya watu wa kanisa la Pergamo kwamba hapo unapoishi kuna kiti cha enzi cha shetani, lakini ninakupongeza kwa kuwa umeishika imani, haujaikana imani. Kwa hiyo katikati ya eneo linalotawaliwa na adui, kwa sababu kwa jinsi ya rohoni umejitenganisha na hizo roho za miungu zinazokaa hapo, kwa hiyo imani yako itaendelea kuwa salama, ingawa eneo unaloishi linatawaliwa na adui kwa jinsi ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Na ukifanya hivyo itakusaidia kusurvive kwa jinsi ya rohoni. Hali yako ya kiroho ya kuishi maisha ya toba iendelee kuimarika. Kuna ndugu mmoja kabla hajahama, yeye alikuwa ni mwalimu maeneo ya Ilolo huko. Alipohama huko na kuhamia kijiji kingine, akiwa huko, wakati nasema haya maneno, unafungua kitabu cha Danieli sura ya 10 na ile aya ya 11 hadi aya ya 13. Akiwa huko Ilolo hakuwahi kunywa pombe kwenye kinywa chake, mdomo wake haukuwahi kunywa pombe. Hivi kunywa pombe ni dhambi au ni kawaida tu, ni kinywaji fulani? Haleluya. Eti wana wa Mungu, kapombe. Na siku hizi baba, kuna ile pombe nyingine inaitwa sijui ni light nini, light. Eti inaitwa light nini, wana wa Mungu? Si huwa tunaiona kwenye matangazo. Inaitwa light, sijui light up, sijui light nini ile. Ambayo nilipoangalia nikaona yule jamaa, sijui kama niliona vizuri kwenye lile tangazo, jamaa anakunywa ile pombe akiwa yuko floor ya chini, lakini baada ya kupiga pafu moja niliona anapaa, anapata nguvu za ajabu, anapaa akatoboa dari akatokezea kwa wale waliokuwa pale juu, na ghafla nikawa tena kuna wengine nao wamepaa huko chini wametoboka juu. Nasema hizi kumbe kuna mifumo mipya, kwamba kumbe kuna aina ya pombe ukiinywa unapokea upako wa kupaa. Ni hatari sana. Ni sawa? Ni sawa wana wa Mungu eti. Kwa hiyo sasa kunywa pombe ni dhambi, yaani ni kuweka X kabisa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndugu alipohama kule Ilolo akaenda kijiji kingine kikazi. Alitoka huko akiwa hanywi pombe kabisa na hajawahi kunywa. Lakini baada ya kufika kule sasa akakutana na roho ya eneo. Na hapo huyo mtu aliponishirikisha ndugu yake, kamuuliza, hebu niambie. Akaniambia, bwana, sehemu kubwa ya wababa walioko hapo wanashinda vilabuni. Bwana Yesu atusaidie. Akaniambia sehemu kubwa ya wababa wanaoishi hapo wanashinda vilabuni. Nikamwambia, kwa hiyo ingawa huyo ndugu ni mume wako, muombee sana, tatizo ni roho ya nini? Ya eneo. Huko alikuwa hanywi, akitoka kazini anaenda kwenye shughuli zake binafsi, na akitoka kwenye shughuli zake binafsi anarudi nyumbani anatulia. Lakini huko alipokwenda tayari roho ya eneo ikakamatana naye, na kwa kuwa alikuwa mjui Kristo, ilipata nafasi kwa nguvu sana, na akajikuta akienda sasa huko akinywa pombe, anarudi saa 8 usiku, anarudi saa 6. Akabadilika na mfumo wa maisha ya kwao Ukavurugika kabisa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ni muhimu mtu wa Mungu kulijua eneo. Hicho kitabu cha Nabii Daniel, niombe mtu kama amefika hapo nisaidie kusoma. Daniel sura ya 10 aya 11 hadi hiyo aya ya 13.
Daniel.
Sura ya 10 aya ya 11 hadi ile aya ya 13.
Neno la Mungu linasema Daniel 10:11 hadi 13. Neno la Mungu linasema, akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kuwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nilisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Mstari wa 13. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga, mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Daniel, Biblia inasema malaika Gabrieli anamtokea, maana alikuwa amepanga kwenda mbele za Bwana kwenye maombi. Biblia inasema malaika wa Bwana anamletea Danieli taarifa kwamba ile siku ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu ukajinyenyekeza mbele za Bwana, kwa sababu Danieli alikuwa amepanga hayo maombi ya kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kuuliza kwa ajili ya taifa la Israeli. Anamuuliza Mungu kwa ajili ya watu wake kulingana na maono aliyoyaona. Sasa Biblia inasema ile siku ya kwanza amepata ufahamu, amejipeleka mbele za Bwana kuomba. Maneno yake na maombi yake yalisikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba hapa unisikilize vizuri. Ile siku ya kwanza kwamba anaenda mbele za Mungu kuomba kwa ajili ya taifa lake, kumuuliza Mungu kwa ajili ya maono aliyoyaona kwa ajili ya taifa lake, kwamba maana ya haya maono niliyoyaona ni nini, tafsiri ya haya maono niliyoyaona ni nini. Ile siku ya kwanza amejipeleka mbele za Mungu kuomba, maneno yake yalisikiwa, na siku ile ile akatumwa malaika ili ampelekee majibu ya maombi yake. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie tena, ile siku ya kwanza ameingia kwenye maombi kuliombea taifa lake apate taarifa za maono aliyoyaona kwa ajili ya Israeli yanamaanisha nini. Siku hiyo ya kwanza maombi yake yalisikiwa na malaika Gabrieli akatumwa ili ampelekee taarifa Danieli. Sasa malaika anapeleka taarifa kwa Danieli, wakuu wa ufalme wa Uajemi wakamzuia malaika asipeleke taarifa kwa Danieli, na walimzuia hapo kwa muda wa siku 21. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani malaika ametumwa apeleke taarifa, alafu hao wakuu wa ufalme wa Uajemi, Biblia inasema wakanipinga siku 21. Aliyekuja kunisaidia ili niondoke mikononi mwao ni Mikaeli, malaika mkuu ambaye yupo kwenye eneo la vita, ni malaika mkuu kwenye kambi ya vita wapambanao. Kwa hiyo malaika Gabrieli sio malaika wa vita, ni mpeleka habari njema ya aliyotumwa. Hana uwezo wa kupigana ili ashinde, Sio kazi yake, sio ofisi yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa wafalme wa Uajemi wanaosemwa sio wafalme wa jinsi ya kibinadamu, ni wafalme waliokikalia kiti na utawala wa Uajemi kwa jinsi ya rohoni, yani mapepo. Mapepo ndiyo yaliyopambana na malaika, kwa kuwa ndiyo yamekaa kwenye huo ufalme, na eneo la kijiografia la makazi anayoishi Danieli ni eneo la utawala wa Uajemi, ambapo haabudiwi Mungu wa Israeli pale, hata kama wanaabudu ni kwa uficho. Kwa hiyo sasa haya mapepo yakamzuia huyu Gabrieli kupeleka taarifa. Mimi hapo niweke pause kidogo. Kumbe sijajua kuna namna fulani ya mafundisho siyapingi sana, lakini yananipa kutafakari sana. Bwana Yesu asifiwe. Siyapingi, lakini yananipa tafakari. Kuna mwingine anaweza akafundisha kama nilivyosema, usinielewe vibaya, sipingi, lakini ananipa kutafakari. Kuna mwingine anaweza kusema, bana, ukiomba Mungu ukasikia moyoni amani, anza kumshukuru Mungu, uamini kwamba Mungu amefanyaje? Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini swali la kujiuliza, hiyo amani iliyokuja moyoni ni amani iliyoletwa na Mungu au ameileta adui? Kwa sababu shetani anagawa amani kwa watu, ila ni za muda. Bwana Yesu atusaidie. Anagawa amani. Sasa angalia, kama Danieli isingelikuwa ni Mungu aliyemsemesha, isingelikuwa ni adhima ya moyo wake mbele kwenda mbele za Bwana kwa hayo majuma, kibinadamu labda angeacha, na angeacha kuomba, maana yake nguvu ya kutuma malaika Mikaeli kuja kumsaidia Gabrieli isingelikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka uelewe ni kwamba ile ile siku ya kwanza majibu ya maombi yake yalipatikana. Kwa hiyo kama malaika Gabrieli, ingawa Danieli alikuwa amekusudia kufanya maombi hayo majuma, kama malaika angemletea taarifa mapema, angeahirisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaombea jambo fulani kwamba Bwana, ninaomba ili Mungu anipe ile kazi, kwamba umeshafanya interview, umesubiria kuitwa. Kwa hiyo ulipoingia mbele za Bwana kwenye maombi kuomba kwa ajili ya kupata ile kazi, majibu yakatoka ofisini, alafu na mtu akaambiwa kujulishe tarehe fulani ndio uanze nini kazi. Majibu yametoka. Sasa baada ya majibu kutoka, hapo hapo ulimwengu wa giza ukaingia kwenye ufahamu wa huyu mtu ambaye alipaswa kupatia majibu. Anapopiga simu za kwako, ulimwengu wa giza una uwezo wa kuipoteza simu yako isipatikane. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kupoteza simu yako isipatikane, alafu baadaye ule muda wa kuripoti kazini unapita, alafu ndipo simu yako ile mtu anapokupigia inapatikana, alafu anakwambia tulikutafuta sana, lakini simu yako haikupatikana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini? Adui yupo kazini. Kwa hiyo kama malaika Gabrieli asingezuiliwa na ule ufalme wa Uajemi, pengine Daniel asingekaa kwenye maombi kwa ule muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unachotaka uelewe, mtu wa Mungu, ni kwamba mahali popote palipo na kiongozi kwa jinsi ya kibinadamu, yupo pia kiongozi anayelitawala hilo eneo kwa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo ili tuweze kuimarika na kuishi maisha ya toba katikati ya mazingira yoyote, Mungu akupe neema ya kuitambua tabia ya eneo unaloishi. Inaweza ikakusaidia kujua Mungu anayetawala kwenye ile eneo ni wa namna gani. Na pengine ni kwa kutumia ufunuo wa kawaida, hauwezi hata ukauliza watu. Kuna wakati mwingine ukienda mahali fulani unaweza ukakuta watu wanaojiuza ni wengi, na kuna mahali pengine unaweza ukaenda ukakuta baa kwenye hilo eneo ni nyingi sana, yaani baa Na kuna mahali unaweza ukaenda ukakuta watu wanaofanya ibada za miungu ni wengi. Yaani kuna aina fulani ya mahali ukienda unaweza ukaona siku ya Jumapili nyumba ambazo watu wanatoka kwenda kwenye ibada ni wachache na wengi wao wanabaki hapo. Pigia mstari kwamba hili eneo anayemiliki hapa ni mwingine. Au wakati mwingine unapoingia kwenye maombi, yawe ni maombi ya wakati wa kulala, yawe ni maombi ya saa 8 usiku, ni upinzani upi unaokutana nao kwenye hayo maombi? Aina yoyote ya maombi, yawe ni mchana umepanga kwenda mbele za Bwana, kuna namna ipi unakutana nayo unapoomba? Kwa hiyo ukiona kuna uzito wa namna yoyote, ujue kwenye hilo eneo anayemiliki ni adui. Wakati mwingine imefika ni siku ya Jumapili, unataka kwenda kwenye ibada, lakini unasikia kulazimisha kwenda kwenye ibada. Yaani husikii ule uhuru wa moja kwa moja, yaani ule uhuru wa shauku ya moja kwa moja kwenda kwenye ibada. Unasikia kuna uzito, kuna upinzani fulani, kuna upinzani fulani. Hiyo ni picha mojawapo inayokusaidia kujua, ambayo tunaita ni ufunuo wa kawaida. Inakusaidia kujua kwamba hili eneo anayemiliki hapa sio Mungu aliye hai. Kwa hiyo ukijua hiyo, jitenganishe, kwa sababu kauli mbiu yetu ni kuishi maisha ya toba inayoleta mabadiliko. Na ukikaa kwenye eneo la namna hiyo, kama hautakaa salama, hautafanya maombi haya ya kujitenganisha, utaendelea, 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 utaendelea. Baadaye utaanza kushuka, imani yako itaanza kupungua, bidii yako itaanza kupungua, hatimaye utajikuta usimami tena na Mungu, na ile kiu uliyokuwa nayo kwa ajili ya Bwana inapungua yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kukaa Nabii Daniel, kwa kukaa kwake kwenye maombi kwa muda mrefu, ikasaidia, ikafanya mlango wa neema, akatumwa Mikaeli ili akapambane sasa na hao wakuu wa Uajemi. Na Biblia inasema kwamba alipofika Mikaeli anapambana na wakuu wa Uajemi, alafu ndipo Gabrieli anapata upenyo wa kupeleka taarifa. Kwa hiyo kwa nini huyu Mikaeli hakuja kupambana, na anapopambana aondoke, ila alibaki anapambana nao, huyu apeleke taarifa, akimaliza kupeleka taarifa arudi apite aende, alafu ndipo naye aweze kuondoka. Pengine angelipambana alafu akaondoka akarudi, yamkini yule asingetoka kule kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ingelikuwa ni kazi nyingine tena ya kurudi. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akujalie neema na atujalie neema kwenye maisha yetu, ili tuweze kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya kujitenga na dhambi, maisha ya kuacha dhambi. Mungu atujalie neema, jiungamanishe na Mungu, na kama eneo umeliona liko salama, basi jiunganishe nalo. Lakini zaidi Mungu akujalie neema, jitenganishe na kila roho isiyotenda kazi sawasawa na Mungu iliyopo kwenye eneo unaloishi, ili udumu katika maisha ya toba siku zote. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Na kwa kidogo sana, kwa dakika kama mbili hivi, niweke kama sehemu ya utangulizi, ni aina ya marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki, rafiki uliye naye anaweza akawa sababu ya kukufanya wewe udumu katika maisha ya toba, au akakufanya wewe uachane kabisa na mambo ya kuishi sawasawa na Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Hapa niseme, sio kila mtu anaweza kuwa rafiki yako. Kuna watu wengine watabaki kama wapendwa, lakini kuna watu wengine ambao watakuwa marafiki zako. Kwa hiyo ukijikuta kwenye safari ya maisha ya kiroho, unaye rafiki ambaye ndani yake anayemiliki sio Mungu aliye hai, na huyu umemchagua kuwa rafiki yako, na anayemiliki ndani yake sio Mungu aliye hai, kuna uwezekano mkubwa wa huyo mtu kupata nafasi kwenye upenyo wa maisha yako Na yeye akafanyika sababu ya kukurudisha nyuma. Kama ilivyo mambo mabaya huwa yanapata nafasi kwenye mioyo ya watu kwa kasi mno kuliko mambo mema, si ndivyo wana wa Mungu? Yaani jambo baya wakati mwingine mtu anaweza asihitaji kufundishwa sana, yaani akafundishwa kidogo tu akajikuta ameingia. Lakini jambo jema lilipata nafasi kwenye moyo wa mtu linahitaji mafundisho sana. Kwa hiyo Mungu akujalie neema. Kama nilivyosema, sio kila mtu anaweza kuwa rafiki yako. Kuna wengine watabaki kama jamaa, kama wapendwa, kwa sababu unaposema rafiki ni yule mtu wa ndani ambaye kuna wakati mwingine unaweza ukamweleza magumu na mazito na habari njema ulizo nazo ili atembee pamoja na wewe. Sasa yule unayeweza kumweleza mazito ya moyo wako, yule unayeweza kumweleza habari njema za moyo wako, akiwa hajakaa na Mungu vizuri, ndani yake inaishi miungu mingine, kuna uwezekano mkubwa yeye kufanyika sababu wa kuizuia safari yako ya maisha ya toba duniani, yani kufanya mapenzi ya Mungu, ukajikuta unageukia imani nyingine. Kwa hiyo Mungu wa mbingu na nchi akujalie neema pia kwenye hilo eneo. Sisemi umkatae, sisemi wakatae, lakini abaki kama mpendwa, asiwe rafiki yako. Bwana Yesu asaidie. Naomba usimame. Tutapata nafasi kidogo ya kuomba. Niombe tuimbe kama kwa dakika 2 hivi, alafu baadaye tutaenda mbele za Bwana kuomba ili kupisha pia ratiba nyingine. Na ule wimbo anasema imenifanya ibada. Kwa sababu bila ulinzi wa kimungu juu ya maisha yetu ni ngumu kuyafanya mapenzi ya Mungu, ni ngumu kuishi maisha ya toba. Kwa hiyo nenda mbele za Bwana kwa nafasi yako, kama nilivyosema, ingawa ni kwa muda mfupi. Jitenganishe na kila roho zote zinazotenda kazi kwenye eneo unaloishi ambazo ziko kinyume na Mungu, ambalo kusudi lake ni kukuondoa katika hali ya kuishi yale ambayo Mungu ameyakusudia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu wetu wa mbingu na nchi, uliyejaa neema, uliyejaa fadhili, uliyejaa nguvu, uliyejaa uweza, asante kwa upendo wako na neema yako. Asante kwa huruma za kwako na fadhili za kwako. Asante kwa mamlaka yako na uweza wa kwako. Asante kwa nguvu zako na utisho wa kwako. Asante kwa neema ambayo Mungu wetu umeiachilia kwenye maisha yetu. Asante kwa namna unavyotutetea na kutupigania. Asante kwa namna ulivyo upande wetu, Mungu wetu aliye hai. Baba, tunajua adui hajalala, yupo anatenda kazi usiku na mchana, na nia yake juu ya maisha yetu ni mbaya kila inapoitwa leo. Wanao tunajinyenyekesha chini ya miguu yako jioni ya leo, tukiita uweza, neema na nguvu ya kwako. Tunajitenganisha na kila aina ya roho zote za miungu, tunajitenganisha na kila aina ya nguvu zote za giza, tunajitenganisha na kila aina ya roho zote za mapepo zinazofanya kazi katika ulimwengu wa roho na kutawala katika maeneo tunayokaa, kutawala katika maeneo ya kazi zetu, kutawala katika maeneo ya biashara. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunajitenganisha nazo kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa wema wako Baba, asante kwa upendo wako kwetu, asante kwa wingi wa fadhili zako na rehema. Pokea Mungu wetu sifa, utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki.
Tushike sadaka zetu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa muda huu. Asante kwa kusema na mioyo yetu. Asante kwa mtumishi wako ambaye umempaka mafuta na kumpa kibali kutumika jioni ya leo tena. Asante kwa ajili ya yote ambayo umeweka moyoni mwake. Mungu, tuseme nini mbele zako zaidi ya kukushukuru kwa upendo wako mwingi. Sasa hii Bwana, tunapotoa sadaka zetu ni ishara ya kushukuru kwa yale ambayo umesema nasi tena jioni ya leo. Tunaomba unapopokea sadaka zetu, takabali maisha yetu, tutenge na kila roho ovu zinazofuatilia maisha yetu, zile ambazo tunazijua na ambazo hatuzijui. Tupe neema ya kuona jinsi tupasavyo kuenenda, tupe neema ya kutembea salama chini ya mkono wako wenye neema. Katikati ya uharibifu, mkono wako utukingie mabaya. Katikati ya uharibifu, mkono wako utuongoze. Katikati ya uharibifu, tupe kupiga hatua njema, maisha yetu yawe salama. Sasa tunapotoa sadaka zetu, Mungu anapozipokea, angalia haja za watoto wako na mahitaji yao. Endelea kutupa neema, e Bwana, ya kuendelea kuketi uweponi mwako na kuendelea kukusikiliza. Na jioni ya leo Baba, naweka watoto wako mikononi mwako, watakapotoka hapa wasiondoke kama walivyoingia. Baraka zako ziambatane nao, neema yako iambatane nao, ulinzi wako na nguvu zako na utukufu wako uende pamoja nao. Katika jina la Yesu Kristo Mungu tumekuomba, usikie maombi yetu. Amen.
Basi kabla sijatoa baraka, natamani niongeze kwenye eneo mtumishi amezungumza maeneo matatu